Baada ya usambazaji taarifa katika mitandao ya Telegram, WhatsApp, lakini pia na sehemu nyinginezo kama Facebook, Instagram, lakini pia na Twitter kwa baadhi ya wanachama wa Chadema, huku wakiweza kuamini kabisa kwamba tayari kumeshaanza kuwa na makundi ambayo yamekuwa yakimpinga Freeman Mbowe. Yani huu unaweza ukasema kwamba ni uchu madaraka kwa baadhi ya viongozi wa ndani katika chama Chadema. Hivyo inazidi kupelekea kwa asilimia kubwa kwa taarifa hii kuweza kuaminika kwamba yani muda wote anaweza kajiuzulu katika chama hicho. Maana yake ni kana kwamba kumekuwa na utengenezwaji wa nafasi kwa lengo tu la kuweza kumpindua mwenyekiti wa chama Chadema, ama pia kutengeneza nafasi ya mapinduzi kwa lengo tu la kumtafuta mwenyekiti mwingine ambaye anaweza kuja kuhusika katika ugombea rais kwa mwaka 2025. Lakini hii haijakaa sawa kutokana kabisa kwamba mpaka muda huu nguzo na system nzima ya uongozi katika chama Chadema kimezidi kushikiliwa kwa ilani nzuri kabisa ya kiongozi Freeman Mbowe katika chama hicho Chadema. Lakini inapokuja kutokea kwamba labda kuna kiongozi mwingine ambaye kwa baadhi ya wanachama wamekuwa wakihitaji, kwa sababu kumekuwa na ule utofauti kwa baadhi ya wanachama wamekuwa wakitamani Godbless Lema aweze kushikilia nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama Chadema. Hivyo sasa tayari kumeshaanza kuwa na makundi. Kuna baadhi ya wanachama wanataka mwenyekiti Mbowe aendelee kuwa kama mwenyekiti, lakini pia awe pia ni nafasi pekee kabisa ya kuja kuwa mgombea rais kwa mwaka 2025. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao ni wanachama wanaamini pia kabisa Godbless Lema kwa kichwa chake pia kinafaa na kinaweza kikawa ni nafasi pekee kabisa ya kuwa na ushawishi katika upande wa wananchi. Hivyo nafikiri kwa upande wako unalichukuliaje? Ushauri wako, maoni yako yanaweza kawa ni sehemu na tija kubwa kabisa katika taifa letu, lakini pia katika chama Chadema. Tukutane kwenye comment, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.